Dada Felista, karibu.
Asante.
Ulipangiwa wapi kazi?
Nimetoka mkoa wa Shinyanga.
Wote mmetoka mbali. Huyu Geita, wewe Shinyanga. Tena ni mikoa ya karibu kabisa. Hongera.
Asante.
Na wewe ulipangiwa kule kama level gani? Yeah.
Dada traditional.
Dada traditional. Na umemaliza mkataba wako. Wow, hongera sana.
Asante.
Vipi, una mipango gani baada ya kumaliza mkataba huu?
Napumzika tu, lakini bado nahitaji kuendelea na kazi.
Bado unahitaji kuendelea na kazi?
Kwa sababu malengo bado hayajatimia vile ninavyohitaji.
Bado unahitaji kuendelea ili utimize malengo yako.
Ili viweze kutimia.
Sawa kabisa. Na kwa hatua hii ya mwaka mmoja umepiga hatua kiasi gani?
Nauona mwanga.
Unauona mwanga.
Hata kama sijatimiza, lakini najua kabisa kesho yangu itakuwa bora zaidi.
Wow.
Najua yuko Mungu anaweza.
Amen. Amen, amen, amen. Hao ndio wadada tunaowataka kwenye mradi huu, ambao wanamwamini Mungu, wamemtanguliza Mungu mbele, lakini hawakai wakalialia na kuanza kuzunguka kwenye makanisa. Unamwomba Mungu. Sasa unaomba Mungu adondoshe gunia la hela, unaomba Mungu afanye nini? Kwa sababu Mungu
Mungu anataka uombe, lakini uchukue hatua ufanye kazi.
Thank you.
Kwa sababu utamwambia Mungu, naomba umeshika nini mkononi?
Asante. Musa aliulizwa.
Una nini mkononi?
Una nini mkononi?
Lakini kile kidogo ambacho unakifanya na Mungu atakizidisha.
Ndiyo, anakibariki. Thank you.
Maana anasema mali inayotafutwa kwa halali, Mungu ataizidisha, lakini kile kinachopatikana kwa haraka zaidi kitapunguka.
Amen. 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 Kinachotafutwa kwa haraka zaidi, kwa tamaa, kwa nini kitapunguka?
Kwa sababu sio cha halali.
Sio cha halali.
Njia zake za mkato mkato.
Amen. Amen. Asante sana Dada Felista, umetuhubiria neno zuri sana ambalo wewe mwenyewe unalifanyia kazi kwa vitendo. Umetoka kazini, maana yake una nini mkononi? Una nguvu, una akili, umekwenda kufanya kazi, umemaliza mkataba wako. Kwa hiyo kuna kitu ambacho umepata. Na kwa kuwa kwa macho ya binadamu unaweza kukiona kidogo, lakini kwa njia za Mungu kitazidishwa.
Kitazidishwa.
Kitazidishwa. Lakini wale ambao wanatafuta shortcut, njia za mkato, wanaweza wakaona wamepata hela nyingi, lakini ghafla anashangaa zimeyeyuka zote, hazioni. Kwa nini? Kwa sababu sio halali.
Hajatafuta kwa halali.
Nimependa sana sana sana, ni ujumbe mzuri sana, ni neno zuri sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Na sisi hapa kama nilivyosema kwa dada Aneti, kwa wadada ambao mmefanya vizuri sana kazini, mtakaporudi mnaenda kwenye level ya juu ya Traditional Plus, ambapo mshahara utakuwa umeongezeka kiasi na imani itakutia moyo katika kuendelea kujipambania. Lakini kama neno la Mungu linavyotuahidi kwamba ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ndogo kabisa. Kama ulivyosema wewe mwenyewe, kile kidogo kuna namna Mungu atakizidisha, kitakuwa kikubwa. Basi sisi tunaamini kwa kweli hii kazi ambayo mnakwenda kuifanya, hili daraja ambalo mnatumia hapa kuvuka, ni daraja ambalo Mungu anaenda kulizidisha kwa namna yake, na mtafanikiwa sana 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 kwenye maisha yenu, kwa sababu mmeacha njia za mkato, mmekuja huku kutumia njia za halali, na Mungu anakwenda kuzidisha kwa sababu ameahidi, nitabariki kazi za nini?
Za mikono Amen.
Za mikono yako. Basi dada Felista, Mungu akubariki sana.
Amen.
Na wewe unaenda kupumzika kidogo ili uweze kurejea tena. Sisi hatuna zaidi ya kusema kwamba karibuni tena. Sisi tuko tayari kuendelea kuwahudumia na Mungu wetu wa mbinguni aendelee kututangulia.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen.